Kumwambia Yesu asante. Kwa nini tumeimba huu wimbo? Ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 9. Siku kama ya leo shetani akaniandikia kifo. Wewe ni mwaminifu Bwana. Wewe ni mwaminifu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Oh, wewe utenguaye mashauri ili mikono isipate kuyatimiza. Yale unayotenda hakuna awezaye kuyatenda Baba. Wewe ni sababu ya uhai wangu. Wewe ni sababu ya mimi kuwepo leo. Wewe ni sababu ya pumzi yangu. Wewe ni sababu ya nyumba nilivyo navyo. Yesu, asante. Asante Jehova. Asante Yesu. Asante. Baba, ninaposema asante unaelewa nakwambia asante kwa sababu sina lugha nyingine ya kusema. Sina neno jingine zuri la kueleza kwako. Sina Baba, sina, ila nashukuru tu. Uliwahurumia watoto wangu Kristo wasiitwe yatima. Kamhurumia mume wangu asiitwe mjane. Oh, rapaka ya tota. Randa bobose keyendere. Hallelujah. Hallelujah. Shangilie tena Yesu kwa makofi yako. Haleluya. Pigie tu tena makofi. Haleluya. Tunakuadhimisha Baba peke yako, wewe ndiye sababu ya maisha yetu. Pokea sifa, mwaminifu mwema. Karibu Roho Mtakatifu, tufundishe sasa. Nenda nasi tena kwa viwango vya kwako, kwa viwango vya kwako. Rapakaseta roposeka roboshata. Tuonyeshe uzuri wako kwa upya Baba. Tufundishe kukupenda kwa upya. Tufundishe kutafuta uso wako kwa upya. Tuelekeze njia zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Upendo wake Yesu ulifilisi maneno ya kinywa changu. Huwa sina lugha nyingine nzuri ninayoweza kusema, naishiaga tu kumwambia Yesu asante. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema kushughulikia mashauri, tujue kwamba mashauri ni kweli yapo, lakini yeye huyabatilisha na mikono yao isipate kuyatimiza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na mkae mkijua kwamba kuna vifo vingi vinatokea si vya Mungu. Yaani kuna vifo vingi vinatokea sio vya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoomba hakikisha unaomba sawa sawa. Unapoomba usiombe kwa kujihurumia, omba kwa Asifiwe sana. Haleluya. Binafsi namshukuru Mungu sana. Leo ni kama vile nimezaliwa kwa upya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mwezi wangu wa kuzaliwa huwa ni mwezi wa 5, lakini mimi nauona huu mwezi wa 9 tarehe kama ya leo kwamba ndio siku yangu ya kuzaliwa, kwa sababu ni siku iliyokusudiwa mabaya, lakini Mungu akaniwazia mema. Bwana asifiwe sana. Lingekuwa historia wala nisingekuwepo mwingine ambao ndio mara yako ya kwanza kuniona, wala hata usingejua kama duniani kulikuwepo na mtu anayeitwa Lydia. Lakini leo umeniona, ni kusudi la Mungu niwepo nikayatimize makusudi yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tuangalie kitabu cha Kutoka 17 tulikoishia jana, tutatokea hapo kuendelea mbele. Tujue kwamba somo letu ni kushughulikia mashauri na vitabu vilivyoandika mabaya juu ya maisha yetu. Mashauri ya adui na vitabu vilivyoandika habari za mabaya juu ya maisha yetu. Tukasema mashauri au shauri ni kitu gani? Mashauri au shauri ni jambo linalojadiliwa au kuzungumzwa na watu zaidi ya mmoja na kutolewa maamuzi fulani. Kwa hiyo maamuzi yale yanaweza yakawa mema au mabaya. Kwa hiyo kuna mashauri mazuri na mashauri mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuja kugundua kwamba mashauri yanajadiliwa na watu zaidi ya mmoja, kuna watumishi fulani marafiki zangu walikuwa kwenye huduma siku moja. Tuseme walikuwa nyumbani. Kwa mfano kama wewe ambavyo mtu anaweza kuja na mgonjwa kwako akasema naomba uombee mtoto wangu. Sasa kuna mgeni alikuwa ametokea Mtwara, ameenda kusalimia, yuko kwa ndugu zake, au labda wewe uende usafiri mahali uende na binti yako. Sasa mfike mahali ambapo mmeenda kusalimia au ndugu, huyu binti aanze kuumwa, mwanze kujiuliza huu ugonjwa mbona kama sio wa kawaida, tumuelewi elewi, lakini nyumba ile watu nasikia wanaomba, hebu tumpeleke huyu dada atusaidie kumuombea. Wakiwa katikati ya maombi, yule binti akaanguka chini, mapepo yakapagaka.
Na mwendo tunapunguza nguvu. Kwenye umoja kuna nguvu ya ajabu, tunaweza kupindua. Anasema walioupindua ulimwengu wamefika mpaka huku. Je, sisi tumefika hapo? Hakufika mahali kusema walioupindua ulimwengu. Tutaupinduaje ulimwengu? Tuna
Kuna mtu mmoja alisema, yaani huyu anajifanya na sauti kubwa. Sasa mimi niiweke wapi jamani? Tena Yesu ashanipa.
Sina mahali pa kuiweka na wala sitaibania. Na hapa shetani amenipa rungu ya kumchapia. Yaani sina huruma naye hata kidogo. Nitaitoa yote kwa sababu nimepewa neema. Kwamba Bwana, maadamu umeiacha hii pumzi yako iwemo ndani. Hii sauti ni ya kwako, sio ya kwangu, nimepewa kwa kazi maalum. Haleluya.
Wewe kama ya kwako ni ndogo, umepewa hiyo hiyo, wewe fundisha, utuache sisi wengine. Haleluya. Wapendwa tupo eh? Hivyo hivyo tupungiane. Haleluya. Wewe kama ya kwako ndogo, shukuru tu Mungu kwamba na mimi ya kwangu ulionipa hii ulinipa kwa kazi hiyo hiyo. Ya Lydia uiache hivyo hivyo. Haleluya. Kuna siku moja tulienda kwenye mkutano wa Injili Katavi. Siku ya kwanza nilipohubiri tulikuwa tumepangiwa, tulikuwa wahubiri 4 na kila mtu amepewa siku 2. Wakati zamu yangu ilipofika na hapo nilikuwa nambishia Mungu, namwambia Mungu siendi. Mungu akanikunja kweli kweli, nikaenda. Siku ya kwanza nilipohubiri tulikuwa karibia na hospitali. Wagonjwa wanabebwa, wanatolewa hospitali, wanaletwa pale, wanapona. Wenye matumbuli yao huko yanadondoka kwenye nyumba zao bila hata kufatwa, yanaletwa. Kwa hiyo kesho yake watu waliokuwa wanaenda kwenye kushuhudia wanasema, tumeambiwa yule aliyekuwa anahubiri jana ni mwanamke. Sisi hatuji kumuona Yesu, tunakuja kukutana na yule tuhakikishe ni kweli ni mwanamke au ni nani anayeweza kuhubiri akiwa mbali matumbuli yakatoka. Nikawaambia, wakasema hapana, msije kumuona yule mtu, njoo mkutane na Yesu. Nikamwambia msiwazuie, watakapokuja watakutana naye Yesu, kwa sababu Lydia Kawaida kama hawana maarifa, lakini walipogundua kumbe
Haya mamlaka walio nayo ni watu waliokuwa na Yesu. Ndugu yangu, mshike Yesu. Ukiwa na Yesu wewe ni bosi. Ukiwa na Yesu una kila kitu. Ukiwa na Yesu unayo mamlaka. Ukiwa na Yesu utaingia popote. Ukiwa na Yesu utaheshimiwa na kila mtu. Haleluya.
Wangetafuta wenye vyeti ya mi sina, wakitafuta wamesoma sio mpaka wapi, sina.
Ila ninajua ninaye Yesu peke yake. Huyu atanipeleka mahali anapotaka. Nitaingia ambapo wengine hawawezi kuingia. Maana hata nikiwa hapa ninaweza kwenda Ikulu. Haleluya.
Kwa hiyo tukaze mwendo tu. Ai, shetani right? Si wanasemaga usimjeruhi, bora umuue usijeruhi. Wengine wametujeruhi, kwa hiyo hasira iko hivyo hivyo tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa jamani, hivi namsameheje kwa mfano? Namhurumia hurumia vipi yani? Haleluya. Hebu niambie, wewe una wazo la kumhurumia? Ah, safi. Kumbe tuko sawa. Haleluya.
Hatuna mpango wa kumhurumia, tutampiga.
Tutamkung'uta. Na madam tumeambiwa sisi ni rungu.
Asema wewe ni rungu langu na silaha yangu ya vita. Kwa wewe.
Sema kwa mwingine, sema kwa mimi.
Yaani kwa mimi shetani utaelewa somo. Atalielewa tu. Hakuna ndugu zetu kunyanyaswa tena. Hakuna tena kufilisiwa. Hakuna tena kuzalia nyumbani. Hakuna magonjwa yasiyopona. Kwa mimi utalielewa, nitakuponda
na nitakupiga na utatoka kwenye malango yangu. Haleluya. Twende Kutoka 17. Jamani, nisamehe tu, najua leo nina furaha sana kwa sababu najiona niko hai. Haleluya. Haleluya. Kwenye kitabu cha Kutoka 17:14 anasema, Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho. Tulikuwa tunazungumza hiyo sentensi. Habari ikiandikwa, lengo lake kuu ni nini? Iwe ukumbusho. Nikasema unaweza ukatoka hapo ukaenda mpaka Marekani, lakini kama kwenye kitabu wameandika ni ukumbusho. Kama wamesema huyu mtu asifanikiwe, ni ukumbusho, hata huko hutofanikiwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwenye kitabu cha Danieli sura ya 9 ukisoma kuanzia mstari wa kwanza na wa pili,
Kilichomsaidia Danieli kujua kwa nini wako katika hali hiyo, anasema kwa kuvisoma vitabu.
Danieli sura ya 9.
Kwa kuvisoma vitabu aligundua, akajua kwamba wako kwenye hii hali iliamriwa ni miaka 70. Kwa hiyo kumbe sasa tuko mahali hapa tunatakiwa kutoka. Kama haijafika miaka 70 sio watu wa kutoka sisi. Lakini akipiga hesabu toka Yeremia akiwa anaandika akitoa unabii huo, anaona mbona muda umeisha. Na sisi mtu wa Mungu, haya unayoyaona kwako, muda ulikwisha pita, kwa sababu kitendo cha Yesu kwenda msalabani, muda wa hayo yote ulikwisha pita. Sisi tunasimama tunamwambia Baba, haya ndiyo yaliyokupeleka msalabani, mashauri yao, maandiko yao, taarifa zao, kumbukumbu lao wote na ukumbusho.
Maadamu ulikwenda msalabani, tunatoka na kila kitu chetu. Ulitupa tiketi, alitupa password ya kubonyezea kwamba ninatafuta kitu gani, nabonyeza, ninayo damu, ninalo jina, ninalo neno, nitakwenda kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Tuangalie kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 18. Jamani, huu muda siwe mnaweka mpango mwingine tuongeze ongeze tu. Unakimbia namna hii. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 18:21, kuanzia 21 hapo tuombe. Anasema Ufunuo wa Yohana 18:21 anasema, na malaika mmoja mwenye nguvu, naomba usikilize vizuri.
Na malaika mmoja mwenye nguvu akainua kama jiwe kubwa la kusagia, akalitupa katika bahari, akasema, kama hivi kwa nguvu nyingi utatupwa Babeli, mji ule mkuu,
jiwe Wala hautaonekana tena kabisa. Wewe utasoma kuendelea hapo. Tukumbuke kwenye kitabu cha Yeremia 51, wakati habari za mabaya zinaandikwa, Yeremia 51 tulisoma kuanzia mstari wa 60 mpaka 63. Habari za mabaya wakati zinaandikwa, na Yeremia anatuma kwamba nenda kasome hiki kitabu, na utakapokwisha kukisoma nenda kakifungie jiwe, kakitupe kwenye mto Frati. Na hapa malaika anasema akainuka malaika mwenye nguvu nyingi, na akasema kwa nguvu hii utatupwa Babeli. Kwa nguvu ipi? Hivi jipime wewe, nguvu ipi unatumia kuomba ili utoke hapo? Nguvu ipi unatumia kurudisha vitu vyako? Wakati anasema kwa nguvu hii, hivi hiyo mistari mmeielewa? Watu wa Mungu, upande wa pili wao wanakazana sana kusema, wanaongeza bidii katika kusema, yani wanawekea na msisitizo. Lakini sisi wakati mwingine wa maombi unasema ni wakati wa kurudisha. Mtu anaomba anakumbuka na poda. Mtu anaomba anaangalia lipstick yangu isiishe. Mtu anaomba ana maintain status yake kwamba mimi unajua kazini na hili koti nililopiga kwa sababu hapa mtu akinipandisha nina kama 800,000 milioni mwilini. Sasa nitaonekana vipi? Hey, ndugu, anasema hata sasa hamjaomba, ombeni basi ili furaha yenu ipate kuwa timilifu. Anasema malaika mwenye nguvu, na akasema kwa nguvu hii utatupwa Babeli. Nguvu ipi wewe unatumia kuomba? Nguvu ipi unaombaje? Kwenye kitabu nafikiri ni Zaburi 69, nafikiri mstari wa 12. Anasema wakaao langoni usema. Wewe unafanya nini mpendwa wangu? Unasema, unaomba au unanung'unika? Mungu amekupa huo uwezo, sema. Kule wasitusemee. Anasema kwa nguvu hii. Manuizo wananuiza, wanawekea na misumari, wanasema niliwapa huo ushuhuda wa huko kwenye hiyo milima wanakozika watu, wanasema kama tulivyokata hii miguu ya mbuzi ndivyo tunavyoikata miguu ya fulani, kama tulivyozika hii ndoa ndivyo tunavyozika ndoa ya fulani. Unajikuta nyumbani kwako magomvi hayaishi, hamna amani, kumbe mlishazikwa zamani. Unatumia nguvu gani kuomba kwa habari ya hiyo ndoa yako? Nguvu gani kwa habari ya watoto wako? Kwa nini ukose amani wakati mimi ninachojua Ruthu 1 ananiambia sura ya 9 anasema na Bwana akujalie amani na kupata raha nyumbani mwa mume wako. Kwa nini nitoe machozi nyumbani mwa mume wangu wakati Bwana ameshasema ninatakiwa kuwa na raha? Unatumia nguvu ipi? Shetani yeye halembi. Shetani hana uzuru. Shetani hana nitafanya baadaye. Akiamua anafanya. Kwa hiyo na wewe acha habari za nitafanya kesho, nitaomba kesho, nitafunga kesho kutwa. Hapo hapo, hata kama ushafika mezani, unaposikia huku ndani kumegoma kwa habari ya kula, acha. Hatuishi kwa ubwabwa sisi. Simama kwa miguu yako. Tunaenda kupeleka moto mahali ambapo vitabu viliko vyenye habari za mabaya. Ni kwenye mito sijui, kwenye milima sijui, wapi viliko hatujui. Lakini ninachotaka kukwambia asubuhi ya leo, ongeza bidii katika kuomba. Haleluya. Ongeza nguvu katika kuomba, usijihurumie, usitake rahisi rahisi. Anasema kwa nguvu hii. Ndio maana nimesema vitu vya namna hii hivi havitaki mafuta, maji, chumvi wala nini nini, hivi havina, vinakujifunga ukasema Baba, mimi ninakuja, ninachokitaka ni moja mbili. Haleluya. Mafuta yataenda kwenye mto Frati, mafuta yataenda kwenye huo mlima, hayatakwenda. Kitakachokwenda ni nguvu za Mungu ambazo umewekeza ndani yako na kumtafuta kwa bidii. Inua mkono wako juu, tuseme: Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa huruma yako. Neno hili unalituma kwangu ili kuniponya na kunitoa kwenye uangamivu.